Mke wangu, mke wangu.
Niambie.
Sasa hii kuachilia nywele hivi, umesahau kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu? Hujui kama unamkaribisha shetani? Alafu isitoshe sasa ni msimu wa Ramadhani, tunapaswa yani tuwe tunatubu sasa hivi. Wewe bado ndio hivyo unajiongezea madhambi. Hii mambo na TikTok, WhatsApp hii haifai katika huu msimu. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba kama mmeo, yani nisikize tafadhali, jistiri.
Umemaliza? Mume wangu, acha nikuelezee kitu. Acha nikuelezee kitu na usikize na unisikie vizuri, sawa? Nakwambia kuingia ufalme wa mbinguni ni wapi? Ni hapa. Kuna wenye wanavaa sijui maninja, kuna wenye wanavaa sijui wanajisitiri kila mahali, lakini the things they are doing wanafanya the worst.
Haya, wewe si umeamua kuchagua hiyo njia, hautaki pepo.
Sawa?
Acha niambie.
Kuingia ufalme wa mbinguni si lazima sijui ufanye nini ufanye nini ufanye nini, kufurahisha sijui ustadhi, kufurahisha sijui mzazi, kufurahisha sijui kufurahisha wewe. No, it can't work like that. Kazi ni kunisumbua tu, kwani amekosa kazi? Aenda afanye na huko na yeye pia.